The Western region, where security agencies in Vihiga County are investigating the cause of protests that erupted last night at Mbale Boys High School in Sabatia sub-county, leaving huge losses on the school's infrastructure. The boys' school, which has been closed indefinitely, hosts 1,422 students who have been sent home due to the impact of the protests that lasted for about 4 hours last night. Vihiga County Commissioner Florence Sitawa has confirmed the closure of the school, adding that they are yet to establish the cause of the violent protests that left school offices, classes as well as food stores vandalized.
We have fully assessed and agreed that yes, there were damages to the school, and the school, we have decided that it be closed indefinitely until next week when the full board will sit and deliberate. But today they are going to communicate to the parents on the closure of the school indefinitely.
Kama kuna burns, alafu vioo zimevunjwa. Sasa wangekuwa wanapokea simu ili watuelezee nini kinaendelea, ingekuwa ni at least afueni kwa wazazi. And then kama wako na ile information ya wale labda wameenda hospitali ama kuna some injuries, ni vizuri wangetuelezea so that at least we are settled.
Ngizi. Tumekuwa kwa hali ya kuhangaika usiku huo mpaka jinsi kumefika asubuhi, tukatoka tuje tuone wana wetu. Tumefika, mimi wangu nimempata. Unapomuuliza kiini haswa ambacho kimefanya hali hii ikatokea, mwanafunzi anasema ajui, hata ajui waanzilishi wa kile ambacho kimetendeka. Na ni ombi letu tu kwa walimu wawe wakati mwingi wanasikiza watoto. Kitu kidogo kinaweza fanya mambo kama haya yatokee.
Dadangu ako hapa. Nilipokea simu saa 5 usiku nikiambia Mbale Boys is on fire. Nilishtuka sana, ndiposa nikaamua asubuhi mapema nikaraukia. Nimekuja kwa bahati nzuri nimepata mtoto.